Kasako TV, we make it happen.
Yes, karibu sana na hujambo. Hii ni Kasaco TV na mimi ni Captain El Milagroso, nipo na John Robert. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja hapa kwenye uwanja wa Young Boys ambako kunapigwa mtanange wa raundi ya 16 ya JRS Cup kwa mara ya tatu, wakiwa wanakuja kuchukua nafasi kampuni au shirika la JRS kwa ajili ya kuwaburudisha wakimbizi. Hii ni Nyarugusu tukiwa kwenye kata ya Makere, lakini pia wilaya ya Kasulu na ni mkoa wa Kigoma, tukiwa tunachezea Tanzania na East Africa. Ni mtanange ambao unahusisha timu za Kalembelembe dhidi ya Makabe City. Karibu sana, like, comment, share na kusubscribe channel ya Kasaco TV kwa ajili ya kupata update zinazojiri kila siku ambayo ni ya leo Kasaco TV. Na tayari kabumbu imeanza kutimua vumbi moja kwa moja hapa kwenye uwanja wa Young Boys. Mpira ukichezwa na Ramadhan wa timu ya Makabe City, yamecheza katikati kule, anakataa tayari Tamas, lakini Tara ameucheza Yahaya, anaufuata sasa Mwanza, weka katikati Ramadhani fundi wa kabumbu, relax vizuri, anamwekea Super Akili. Ramadhani tena amewekea Akili, lakini akili ya Hussein imekuwa yenye faida zaidi na itakuwa ni goal kick ya kwanza kabisa ya mchezo. Wanafanikiwa nayo timu ya Kalembelembe. Golikipa Anton ambaye ni jezi 40 tari anautuliza na anajaribu kuanza katikati, ondoka nayo vizuri. Walama cheza pembeni kwake Hussein, jaribu kumtafuta Mteolo, lakini mipango haikuwa na hatima mbaya, la kaa imezama nje, kitu ambacho ilikuwa ni tofauti kabisa, na kabumbu itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Makabe Hasira, na ipo kwenye umiliki wa jezi nambari 14 ambaye ni Roger, anarusha katikati kwa Sadik. Sadik anaingia katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo, chukua tayari Fikir anacheza vizuri kwake Dasom, poteza mali ile, jaribu kucheza Dasom, ameingia kwenye box, cheza ndivyo sivyo, wanaonyesha mkono tu na tayari alikuwa amecheza. Moja kati ya tukio ambazo Mwene ambaye hii leo ni captain kama kawaida ameanza tayari pembeni kwake mchezaji Bya Mungu, anajaribu kumwekea Sadik, amecheza ndivyo sivyo, Akili akimchezea Walama Mazambi, na tayari ni free kick ya kuelekea upande wa Makabe City. Hussein anashikilia kabumbu vizuri, cheza Hussein katikati, anakataa tayari Sadik na ameicheza kwake
Dogo sogeni nyuma.
Abdallah, lakini mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Makabe City. Arusha katikati vizuri, Sadik anamwaga maji katikati, lakini golikipa Anton anashikilia mali na Tara amejaribu kucheza, mezama nje tayari, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Makabe. Peleza vizuri Roger ambaye ni jezi nambari 14 mgongoni, ashikilia mali, lakini kuna maelekezo kati ya referee na line 2 ambaye labda atmosphere hali ya jua inakuwa ni ngumu zaidi. Cheza katikati, lakini Tari amekataa. Fikiri ya Mungu tena na kabumbu, cheza kwa mwalimu Akil, anamwekea vizuri Roger, lakini poteza mali ile, wala anakataa. Nahoza Mteolwa, cheza vizuri sana Peter, cheza ndivyo sivyo. Okito Anakataa na hatari, ameweka katikati pale. Walama tena jaribu kucheza, amechezewa ndivyo sivyo, na anasema mgongo unauma hapa. Kijana Heri yupo chini bado anauguza jeraha, anaambiwa na referee ni wapi tupatibu. Pa fair play Walama ambaye amevalia jezi nambari 3 na kumwambia kabumbu sio mchezo wa vita. Kwanza bya Mungu aucheza katikati kule, ajaribu kucheza lakini imeenda ndivyo sivyo. Heri shaucheza tari, beki wa kati Mwanza Walama naweka katikati vizuri, ondoka na Hoza Teolo anacheza vizuri sana kwake nani, offside tayari ile.
Sawa, desa tunarudi jo, tunarudi changamkeni.
Ni offside, amepewa kabumbu wakati tayari akijenga banda na Ali Varan. Ameanza Bya Mungu katikati ya uwanja, miliki kabumbu vizuri na anamwekea Sadik, cheza ya hai, anakataa hatari Mteolwa, ucheza hatari Bya Mungu na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Kalembelembe. Anaja katikati Walama kwake Dason, anamwaga maji katikati kule, anakataa Okito, mali inapita lakini Hussein anapoteza mali ile, kisha ucheza tari Roger Mwanza anatulia, cheza pembeni kwa Walama, cheza vizuri sana kwa Hussein, poteza mali ile. Bya Mungu anaendeleza tena kwake, anaucheza tari Damas,
Fikiri tembea, usitembee bana.
anakataa vizuri Sadik, lakini anapoteza mali ile. Dason ajaribu kucheza Fikiri, Dason anapoteza ile, ondoka nayo sasa Sadik kwa akili, full control, cheza vizuri sana kwa Sadik, anaiweka pembeni kule, cheza vizuri sana Damas. Ifata Abdal anaiweka pembeni vizuri kwa Fikiri, anatoa pesi moja maharage na kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Makabe City. Okito anaanza pembeni kwa Heri, lakini utulivu umekuwa ndivyo sivyo. Jean arusha kabumbu kwa Abdalla, Abdalla na kabumbu jaribu kupenyeza ile, cheza kwa Fikiri, weka katikati pale, akataa vizuri Heri. Akili anajaribu kucheza lakini Damas tayari anafika. Ali Varan anacheza vizuri sana Mteula akimtafuta Abdal, anaweka pembeni lakini ikawa ni fupi na hatari, itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo, anapata Kalembelembe FC.
Wakonda mbele wabe mbolo.
Ni kona na hatari, ameenda Fikiri, anaanza moja kwa moja kwa Abdal. Abdal anacheza katikati pale, cheza vizuri sana Bya Mungu ajaribu kucheza lakini Okito anaokoa kabumbu ile, na tayari ameucheza Hussein. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Makabe City. Roger kwa Sadik, amewekea Akili Abonga Hassan, atulia na kabumbu, mchezaji bora wa ligi ya Upendo anacheza vizuri kwa Sadik, jaribu kucheza, anakata umeme vizuri.
Oya, kuvertire jo.
Mwanza anaikosa tena, Walama anamwambia sogea nicheze, na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Makabe City.
Oya, Dekole changamka jo.
Arusha vizuri Hussein kwa Ramadhani fundi wa kabumbu,
Sawa jo.
acheza vizuri sana Nahoza Mteulwa, jaribu kuondoka na kabumbu. Peter anamwekea vizuri Peter, Offside. Tari alikuwa amejenga banda tena akipokea pace kutoka kwa Naoza. Na uanza Bya Mungu anakataa Damas, fundi wa kabumbu Ramadhani ameucheza kwake Sadik, anawekea kidogo Abdal, anakataa Jean, full control Fikiri, cheza kwa Peter, jaribu kumwekea Abdal, mali na Peter ile, lakini bado kabumbu yuko kwenye umiliki wa miguu ya Abdal. Cheza vizuri kwake Dason, miliki kabumbu, tafuta njia, anakosa, anakata umeme vizuri ya haya na tayari kabumbu imezama nje, atakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Kalembelembe. Jean rusha kwa Abdalla, pishana na gari la mshahara, anacheza moja katikati, Abdal Ali Varani naoza akili, cheza vizuri sana Hussein Ali Varani tena anaficha kabumbu ile vizuri, anaweka katikati pale, anakataa vizuri Roger Walama Hussein weka katikati vizuri Fikir acheza kwa Peter Petro, huyu anamwaga maji kule kumtafuta Abdal. Cheza vizuri sana Abdalla kwa Dason, jaribu kuwazuia vizuri, weka pembeni kwa Fikiri, tayari amepishana gari la mshahara. Cheza vizuri sana Okito kwa Ramadhani fundi ya haya, sasa anapoteza mali ile. Walama ambaye anaonekana kwa mzuri kweli kweli, Ali Varan anakataa ile, acheza tena Fikiri, anakataa Roger Jean Yahaya naye akili fundi, cheza moja kwa heri, shakataa hatari Damas anacheza ndivyo sivyo Hussein, na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa Kalembelembe. Matokeo yakiwa bado ni bila bila, na hii ni Kasaco TV. Fundi Ramadhani wa Kabumbu ingie kule, cheza vizuri sana Anton, alikuwa ameacha vibaya, lakini goalkeeper Anton is ready today and every day. Nahoza lawanza goalkeeper mwene anacheza Ali Varan, anakataa vizuri Mwanza, ficha mali vizuri Sadik. Makabe City hawa ni warefu kwa kushuka, cheza vizuri sana Sadik, anakataa Mwanza, cheza vizuri sana Abdal, anawakanga wote vizuri, cheza Dason, anajaribu kucheza ya haya, amekata umeme. Fundi Ramadhan anacheza vizuri sana Abdallah, lakini kacheza ndivyo sivyo.
Mangu anampela tawan touch kwanza mpela wose mpaka tango piga tena.
Urazi ukuntu bambwiye ngo abana ndiko baha umubakera,
Matokeo ya
abana ndiko baha umubakera.
kipindi chote hichi cha kwanza akiwa bado ni bila bila, nunge nunge, na hii ni knockout, ni mechi ya mtoano ya ligi ya JRS. Anaanza Yahaya, anacheza Mwanza, Okito anakataa vizuri, Jean Dason
Eh.
mwaga maji katikati huku anakataa tena Bya Mungu, imezama nje tayari,
Ndio nini sasa? Ambia watu vitu vya kulea mtoto hapa kambini watu wanavifanya kama biashara.
Eh.
Sio wanavifanya kwa faida za mtoto na wanavifanya kwa faida zao.
Sio kwa mapenzi.
aenda kuchukua kabumbu. Jean tayari amerusha, lakini amekataa tayari Okito,
Sasa ngo bagiye gukora iperereza.
na mali ni ya kurusha tena kwa faida ya timu hii ya Kalembelembe, watoto wa Fizi hawa. Jean cheza katikati vizuri, Dason kwa Abdal, jaribu kuweka goli kule, inakataa ile, bado kabumbu ipo. Huyu ndio golikipa naoza mwenyewe huyu, Super save. Nafasi ya tatu ya wazi, wanachezea shilingi kwenye tundu la choo tena timu ya Kalembelembe. Abdalla anajiuliza nilichezaje pale? Nilishindwa kufunga kwa nini? Fikiri tena, anaucheza. Cheza vizuri sana Abdal. Anakataa Mwanza. Ficha mali vizuri, Dason anaugonga kofi kumtafuta Abdal. Natari ametulia na kabumbu amepigwa chenga tari. Ali Varan. Abdalla cheza katikati vizuri Gason. Hizi nafasi braza, mpira ukiisha tutauliza zilikuwa wapi hizi. Cheza vizuri sana Bya Mungu. Acheza heri, amekia vizuri Akili Fundi Ramadhani. E baba mzazi, mali nakubali ile. Akili tena anacheza katikati vizuri kwa Heri. Hey! Magoli yako wapi haya magoli? Shoot off target tena. 4 meters to the mof goal. Lakini until now bado no confirmation. Alipiga pesi moja ice cream ya maziwa hivi Akili Asani ya Bonga, lakini Eri akawa ameuzuia, akaomba na maji, akaingia bafuni, akaoga vizuri, akajipaka mafuta, ila anatoka nje tu akatoka uchi. Hizi ni clear opportunity brother, mkifeli lakini mtajiuliza mnafanyaje. Akili tena kwenye nafasi, jaribu kucheza handball, refa ameiona vizuri ile na ni free kick sasa. Kabumbu imeanza kuimarika, kabumbu imeanza kupakwa mafuta, lakini nafasi za kufunga zimekuwa ni adimu sana pande zote mbili. Ingekuwa ni 3-1 kwa favorite ya Kalembelembe kwa takriban dakika ambazo nimeshuhudia tayari kabumbu.
Kawo
Nafasi ya kucheza kabumbu, anasimama nyuma ya kabumbu Fundi Ramadhan. Anawaza Ramadhani katikati kule. Hey, Anton. Golikipa.
Mtangazaji anakaa mbebe.
Okay. Anacheza tari Ali Varan ya Mungu Dason anaweka katikati kule Abdalla. Ali Varan anakataa. Walama tena. Anaweka katikati tena Bishara Kaila Mshahara. Abdalla anakataa tena, naoza na golikipa timu ya Makabe City. Nafasi ya nne hii wanashindwa.
Mema haki hapana mama inengi.
Bamba vivyo vya osha goli vivyo.
Nafasi ya nne ya wazi wanashindwa timu ya Kalembelembe. Hizi ni nafasi brother. Hizi nafasi endapo labda hawatopata bahati ya kuendelea na mashindano watazikumbuka hizi. Wanafanya sabu ya kwanza timu ya Kalembelembe. Anatoka naoza jezi nambari 22 Mte Olwa, na anachukua nafasi yake moja kwa moja jezi nambari 11 mgongoni Amidu.
Editinga kuswa. Yawe. Igolo na shanga ngekuonesha shoke tena.
Nafasi ya kona, Dason anaucheza katikati kule, cheza vizuri sana naoza Ali Varani anaokoa, weka goli kule, Fikir nje. Ni nafasi ambazo wanaweza wakajiuliza hizi nafasi tuzipataje tena hizi. Anawaza tena Mwene pembeni kwake Okito anamkaanga vizuri na anadondoka kule Peter Okito anamtafuta Abdal, offside. Arusha katikati vizuri Peter Amidu anaukosa mali na Peter ile Na wanza tayari mwene. Jaribu kufanya block Abdalla, utakufa na kabumbu ile. Ndoka nayo Roger. Anajaribu kucheza katikati. Fundi Ramadhani. Aondoka na kabumbu, amewekea vizuri Akili. Tuliza vizuri, full control. Mchezaji mrefu kwa kushuka Akil amemgongesha tayari Hussein na itakuwa ni kona ile.
Mchezaji bora wa ligi ya JJM hii iliyoisha. Yeye ndio mchezaji bora, yeye ndio alipewa. Ndio mwenye tuzo ya hii ligi iliyoisha. Hii iliyoisha. Walipigwa na ndio mchezaji bora. Sasa mchezaji bora kama hajapewa mwingine unasemaje? Wewe unacheza Makondo FC. Cheza
Ni nafasi ya kucheza kona na tayari yupo Kiara Ramadhan kwenye kona. Anaucheza katikati kule. Cheza vizuri sana Damas. Uokovu sasa kwa Fikiri. Amidu anajiwekea pesi lakini amechezewa hatari madhambi na Roger. Na itakuwa ni free kick.
Halo.
Refari amekipata cha mtema kuni japokuwa kufa hawezi kufa. Na moja kwa moja anawapa fair play. Anaanza Lom. Cheza ndivyo sivyo. Anaonyesha mkono wazi Amidu.
Bado yani wangekuwa changement.
Naanza vya Mungu. Ali Varan. Hussein Yahaya. Cheza vizuri sana Roger Lome. Abdallah. Alama kisigino biriani kabumbu inapita ile. Ali Varan fundi Ramadhani kwake Akili weka pembeni, cheza vizuri sana Head. Anamwachia Roger, arusha pembeni pale. Mwanza amechezewa mazambi tayari na Heri.
Akumandika. Mtangazaji.
Anatoka Petero na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na mchezaji wa zamani wa timu ya Basis Boys Rashid Yahaya Mwanza. Golikipa Anton anacheza kwa Hussein. Anatulia vizuri Hussein na wali refuse ku play.
Yusuf. Sio Petro. Hiyo mechi mimi nitaikuta Kasako. Ameingia Petro.
Ni free kick. Anacheza vya Mungu. Anakataa vizuri Tamas. Cheza Rashid. Abdalla.
Yaani nimelewa kama ni
Roger. Fundi Ramadhani.
Ya kwetu refu.
Anaondoka nao nje na utakuwa ni kurusha kwa faida ya Makabe City. Ramadhani kwa Sadik. Ramadhani anamwaga maji katikati kule. Golikipa Anton yupo macho bado hajasinzia na ameanza kwake Fikiri. Anacheza kule. Anakataa Roger. Walama anacheza vya Mungu. Nahoza Mwanza anakutana na Heri. Heri cheza vizuri sana Heri, lakini golikipa Anton ni Anton kweli kweli. Vya Mungu tena Ramadhani Fund Mwanza wala Malom cheza ndivyo sivyo, nazuia vizuri Roger arusha vizuri kwa Abdal, Anamwaga maji katikati kule. Amidu anapishana na gari la mshahara. Anasema nendeni huko kuwapokeza waliofanya kazi, mimi naondoka zangu hivi.
Dar es Salaam Hamisi wazee wakapanda namba yake.
Okito anamwekea mchezaji Echeche. Cheza vizuri sana Damas kwake Jean.
Sema kama utakula Mungu. Bwana kwa ishana bana.
Anacheza vizuri sana kwa Dason, lakini amepokea kabumbu akiwa tayari amefika Katrua.
Kama apendi siwachwe na yeye kwa mshawishi. Wawai.
Mali ilikuwa ni ya kurusha kwa faida ya Makabe City, lakini Jean amecheza ndivyo sivyo, na ile ni kadi ya kwanza ya manjano ya huu mchezo.
Makabe City hautakuwa hapo.
Na nyuma ya kabumbu sasa ni jezi nambari 15 Okito.
Unaona ni post lini?
Anaanza katikati kule, anakataa vizuri Fikir Amidu
Unaweza kuandika
ana level vizuri, lakini mipango sio matumizi. Bya Mungu anacheza vizuri, anajaribu kudive na kabumbu, amewekea pembeni vizuri Abdal. Nahoza anacheza kama nahoza, cheza kwa Hussein.
Ibibazo wabiteguye.
Levo katikati, Abdalla anaupisha kwa Amidu, lakini anafuatwa na ukuta wa dhahabu wa Ali Varan. Anamwaga maji katikati, Okito ya haya anakataa, jaribu kucheza Bya Mungu, ondoka na kabumbu Fikir, amewekea Rashid, tafuta njia Rashid, anacheza ya haya na kabumbu ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Kalembelembe.
Umekosa ID. Unakosaje ID?
Mpaka sio anana ilengo.
Mewanza anakataa Jean, jaribu kucheza Bya Mungu. Ramadhani amecheza lakini Walama ameunawa na itakuwa ni
Mpaka mwezi wa 10 ndo
free kick ya kuelekea upande wa Kalembelembe. Cheza Bya Mungu. Damas amecheza ndivyo sivyo. Sadik akimchezea Fikiri,
kule kwenye simu yake, ila bado ukiangalia inasomea kule kule, ndio maana sijairudia.
jaribu kunyonga katikati, Ali Varan aucheza tari. Sadik amekea vizuri akili,
Kubadilisha location moja kwa moja.
apigwa chenga, anapoteza mali ile. Rashid
Hapo sasa kwa Chita ni vyepesi sana. Wewe ni msema.
Gasson Jean
Maana haitamzuia kufanya vya kwake.
na mali imezama nje. Jean anarusha katikati, amecheza ndivyo sivyo. Tari Dason machoni mwa Kibendera,
Unaenda moja kwa moja. Wenyewe hausubiri, unaenda moja kwa moja. Unakuwa umefikiria kwenye
Hata Ifaransa hicho hela.
unasoma Marekani moja.
anaanza Okito, anakataa Fikiri. Lome cheza katikati, andoka na kabumbu. Abdalla jaribu kutafuta njia, Abdalla anaingia kwenye box, Abdalla weka goli kule, Abdalla 1-0 kwa faida ya timu hii ya Kalembelembe.
Mile nimekausha.
Alipewa pesi moja nzuri zaidi na Lom, na Abdalla akampiga chenga vizuri Ali Varan, akapita kule kule alikokuwa alivyo Tu kutoka kwenye nafasi ya goal, golikipa mwenyewe hatari akauweka kubaya. 1-0 kwa faida ya timu ya Kalembelembe.
Vile kujifurahisha. Yaani hizi zetu zinalipwa kwa kwenda live. Mpaka mtu ajisikia akupe jibu.
Wana enjoy raha kweli kweli, hao wanakuwa ni hatari sana dakika za zote zile za mwanzo, aidha dakika 45 za kipindi cha kwanza, Kalembelembe anakuwa si wakosefu zaidi, ijapokuwa ni nafasi ya sita sasa wamefunga baada ya kufeli mpaka nafasi ya tano. Anaanza tani ya Heri na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya Kalembelembe. Limefungwa dakika mbaya hizi goal. Goli kama na hizi zitakuwa ni ngumu kweli kweli. Aliweka vizuri jezi nambari 7 ambaye ni Abdalla, na golikipa mwenyewe akawa anajilaumu mwenyewe, nilikuwa wapi? Hii ni Kasaco TV, mimi ni Captain El Milagroso Lopa Pe Bashi Lwango, nipo na John Roberts.
Nani mweusi Abdalla?
Anatoka Abdal na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na Kaluta. Anatoka Abdalla na nafasi yake inachukuliwa na Kaluta, lakini pia anatoka Sadik, nafasi yake inachukuliwa na Furaha.
Kamnete hamna.
Anacheza katikati vizuri kwa Abdal, cheza vya Mungu. Amido anaogopa, cheza ndivyo sivyo.
Oya rudi.
Amecheza tayari madhambi.
Mtu wako Viki. Mtu wako.
Okito cheza vizuri sana fundi Ramadhani. Jaribu kuondoka na kabumbu Akil. Poteza mali ile. Kanda vizuri Fikiri, pigwa chenga Heri. Cheza katikati Fikiri. Ali Varane anakataa. Haucheza tena Lom. Cheza vizuri Yahaya. Ramadhani fundi. Poteza mali Hussein sasa. Anaugonga kofi kule. Anao golikipa wa Makabe City na tayari ameanza Hussein. Anacheza ndivyo sivyo Damas.
Mkadiri.
Rashid kwa Abdallah.
Sawa.
Amido ana level kumtafuta Rashid. Bado anayo Rashidi, kama anamdanganya hivi, anacheza katikati kule. Goal kick. Anaanza tayari kwa Byamungu. Anaupisha Mwanza. Golikipa Anton Maushika na anawambia kaeni hivi na uanza huku. Cheza vizuri Dason Okito. Levo pembeni pale anacheza Jean Okito tena. Furaha cheza backing pass kwa Byamungu. Levo katikati anacheza vizuri sana Heri. Hussein anaamua kutoa nje na utokani wa kurusha kwa faida ya Makabe City ambao tayari wapo nyuma kwa bao 1-0 ambalo lilifungwa na Abdal dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza. Naanza Kaluta mwaga maji katikati, Anton sio Masho anaanza tayari. Dason Byamungu anakataa. Rashid levo vizuri katikati kwa Abdalla, cheza vizuri sana Abdalla, control zimejaa mpaka kwenye nywele, weka katikati vizuri kwa Fikir.
Levo vizuri kwa Lome. Acheza katikati. Damas Jean anajivunia urefu wakati alikutana na watu wafupi. Bara ndoka na kabumbu Jean amechezewa ndivyo sivyo na Akili, jezi nambari 10.
Angalia mtu bana.
Mbona amemnyosha mtu sasa?
Refa anasema kabumbu iwekwe hapa.
Pate rusoro gwaje ni
Na ni Rashidi nyuma ya kabumbu. Alevo katikati kumtafuta Amidu, lakini umri haufichi, huwezi ukauficha kamwe, hauficha umri brother. Ni nafasi ambazo umri ukiyoyoma lazima matukio yanaonekana. Ya Mungu cheza Jean Furaha poteza mali ile. Rashid Ali Varane ameugusa na hatari, umekuwa nyuma mafanikio zaidi kwa golikipa Naoza Mwene. Cheza vizuri Ali Varane anakataa Mwanza, cheza ya hai Mwanza tena, na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Makabe City. Amwachia Roger, Roger katikati kwa Kaluta, lakini karusha ndivyo sivyo. Hussein Ali Varane, Abdal Tason acheza katikati, anao golikipa Thomas Furaha anaicheza kwa Kaluta, cheza ndivyo sivyo. Kaluta ni foul. Anamwambia weka pale, bado rudisha nyuma. Anaanza Damas, acheza Yahaya Dason, levo kwa Abdal, cheza tari vya Mungu,
Shuka, tafuta mtu.
Cheza Roger, anakubali tena Hussein Dason anakutana na Okito, cheza Jean, weka kifuani vizuri Dason, kabumbu imekubali ile, jaribu kupiga chenga, amechezewa ndivyo sivyo na jezi nambari 15 mgongoni ambaye ni Okito. Amesimama Fikiri nyuma ya kabumbu. Fikiri cheza ndivyo sivyo. Levo Furaha, kabumbu inapita. Mwanza acheza Al, cheza tena Fikiri Amido, levo vizuri kwa Fikiri tena, Jaribu kupiga chenga, Yahaya amefanya block. Amido anacheza lakini mchango umekuwa ni mdogo zaidi. Fundi Ramadhan cheza kwa Heri, jaribu kucheza Heri na akamchezea ndivyo sivyo tayari mchezaji Damas.
Sami, Sami. Samia. Alifanya nini? Unapiga mtoto bwana.
Ramadhan Okito kwa Ramadhani tena fundi jaribu kupiga kisigino lakini amefanya tayari block.
Kasaco TV, we make it happen.